Habari hii inatokea mkoani Arusha katika halmashauri ya Arusha DC, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha DC ndugu Seleman Msumi amekabidhi vyumba 38 vya madarasa kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru baada ya kukamilika kwa mradi huo uliotekelezwa katika shule 18 za sekondari katika halmashauri hiyo. Akizungumza wakati akisoma taarifa hiyo ya mradi, mkurugenzi Msumi ameeleza kwamba halmashauri hiyo ilipokea jumla ya shilingi milioni 760 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 38, ikiwa ni vyumba maalum kwa ajili ya maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo unaoanza Januari mwaka 2023.
Halmashauri ya wilaya ya Arusha ilipokea jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 760 tarehe 2 mwezi wa 10 2022 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 38 katika shule 18 za sekondari. Mradi huu ulitakiwa kutekelezwa kwa muda wa siku 75 na hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 12 2022 vyumba vyote 38 vya madarasa pamoja na samani zake, nikimaanisha viti na meza, vimekamilika na 100% ya wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 wamechaguliwa na kupangiwa katika shule za sekondari. Hivyo hakuna mwanafunzi aliyeachwa kwenye shule za sekondari. Hivyo kwa sababu hakuna mwanafunzi yote atakayeachwa kutokana na sababu za kukosekana vyumba vya madarasa. Kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi halmashauri ya Arusha tunamshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu kwa kuweza kupata vyumba hivi 38 katika shule hizi 18 za halmashauri ya Arusha, ambavyo kwa namna moja au nyingine vimeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kutatua tatizo la vyumba kwa ajili ya wanafunzi ambao tunategemea wataingia Januari 2023.
Mkuu wa wilaya Mhandisi Richard Ruyango amewashukuru wataalamu na viongozi wa halmashauri hiyo pamoja na wananchi wa halmashauri ya Arusha kwa kushiriki katika kutekeleza mradi huo, mradi ambao umelenga kuboresha miundombinu ya elimu na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu katika mazingira rafiki.
Leo hii tumepata shilingi za Kitanzania milioni 760 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 38 kwa muda mfupi wa siku 75 zilizopita. Fedha hizi nazo zimetumika katika eneo hili la halmashauri yetu ya Arusha. Na fedha hizi mzunguko, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme uongo, tuseme uongo, tuseme ukweli. Kila mwananchi kwenye maeneo yetu ya vijiji fedha hii imemgusa. Mnakumbuka ilipokuwa inafika mwezi Disemba, ndugu yangu mkurugenzi hapa na watendaji wetu wa kata, mtendaji wangu wa kata nafahamu alikuwa yuko hapa. Kazi yake kubwa ni kupambana na wazee na wazazi ambao hawajalipa kile kianzio cha kujenga madarasa na kukamilisha kwa ajili ya vijana wanaokuja kujiunga. Mkurugenzi ametoa taarifa hapa ya wanafunzi wapatao 7,031. Tuna imani tarehe 9 shule inapofunguliwa watoto hawa watakaa kwenye madarasa safi na salama kama mnavyoyaona sasa hivi. Matokeo yake sasa watoto hawa 7,000 tumewapataje? Wameanzia kidato cha kwanza kwenda kidato cha kwanza kwenda kidato cha 4. Lakini pale pale bado kuna shule za msingi. Kipindi hiki cha Januari tunategemea watoto wote walioandikishwa kwenye shule za awali. Bado kuna wazazi wengine watoto wao hawajaandikishwa. Mkurugenzi, nichukue nafasi hii kutoa maagizo kupitia watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa kata, viongozi wetu wa kimila, Marangwanani na wengine, lakini pia kupitia viongozi wa madhehebu yetu ya dini, tuendelee kuwasihi wazazi wetu kuandikisha watoto wa awali ili tuweze kupata namba hii ya watoto 7,000 kwa mwisho wa mwaka. Haijavuka kutoka, lazima ilianzia kule chini. Tusipoandikisha namba ya kutosha, mkurugenzi pamoja na watumishi wenzangu, huko mbeleni tutaweza kupunguza namba hii wakati Mama Samia yeye anaongeza vyumba, itakuwa ina maana. Tuna imani kwamba watoto hawa 7,000 tuliowapata leo, mwaka kesho wanaweza kazidi wakaenda kwenye 10,000. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuomba vyumba hivi vinavyojengwa kwa sasa Tuvitumie kwa kuvisimamia, tuhakikishe vinadumu kwa muda mrefu, kwa sababu programu hii inayofanywa Mama Samia Suluhu Hassan haiwezi kufanyika kila mwaka. Kila mtu anafahamu nchi yetu ina mahitaji mengi, inahitaji kutengeneza miradi mingi ya kimkakati na ya kimaendeleo kwenye ngazi zetu za vijiji na vitongoji mpaka ngazi ya wilaya na mikoa na kadhalika. Kwa hiyo haya tunayoyapata kwa leo tuyasimamie, tuhakikishe yanatusaidia katika kipindi kijacho. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii sasa kutamka rasmi kwamba tuko tayari kwenda kuzindua vyumba 38 vyenye fedha za Kitanzania milioni 760 zilizotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan katika halmashauri yetu ya Arusha.
Naitwa Mwalimu Salim Magaka, mkuu wa shule ya sekondari Mringa iliyoko katika halmashauri ya Arusha katika wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha. Leo tulikuwa tunafanya uzinduzi wa madarasa 38 kihalmashauri, lakini katika shule yangu ya Mringa tulibahatika kupata madarasa manne yenye thamani ya shilingi milioni 80. Madarasa hayo yamekamilika yakiwa na thamani yake zote, kwa maana kwamba viti na meza 50 kila darasa. Pia mfumo wa umeme. Tumefanikiwa kukamilisha madarasa hayo kwa muda uliowekwa na serikali. Tulianza ujenzi tarehe 10 mwezi wa 10 na tulifanikiwa kumaliza tarehe 30 mwezi wa 11. Kutokana na miundombinu hii, kwa maana kwamba madarasa manne haya yataongeza chachu kwa wanafunzi wangu kufanya vizuri katika kitaaluma na kunyanyua taaluma ya shule yetu, wilaya yetu, mkoa wetu wa Arusha pamoja na taifa kwa ujumla. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata miundombinu hii. Itaturahisishia kazi sisi wakuu wa shule, walimu, hata wananchi na wanafunzi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Joshua Agustino Shayo, ni mwanafunzi wa Mringa Sekondari kidato cha pili. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa madarasa haya aliyotuletea. Madarasa haya yamekuwa ya kunufaika sana kwetu sisi kwa sababu yatatusaidia sisi kuachieve malengo yetu kama wanafunzi na kutufanya tusome kwa bidii ili tuwe watu wakubwa baadaye. Asanteni.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.